Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun. Al-ayat. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fala ta'lamu nafsun, kwa hakika haitambui nafsi yoyote ile, ma ukhfiya lahum, yale yaliyofichwa kwa ajili yao. Mambo gani Mwenyezi Mungu ameandaa kwa ajili ya mja wake? Jazaan bima kanu ya'malun, iwe ni malipo kwa sababu ya yale matendo waliokuwa wakiyatenda. Na hii ndiyo sababu inayomfanya mwanadamu awe mvivu katika kutenda amali, mvivu kwa sababu hajui amali hii natija yake hasa ni nini. Ashaambiwa tu kuna thawabu, kuna hivi, kuna hivi, lakini ile guarantee kwamba hii inanipatia hivi, hii inanipatia hivi, nikisimama usiku kuswali itanipatia hivi, nikifanya hivi itanipatia hivi. Hiyo ndio sababu tu mwanadamu hajui. Allah anauliza, afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa, hivi mnadhania yule atakayekuwa mu'min wa kweli akajitahidi katika amali za usiku na mchana, wakati wa furaha na wakati wa majonzi, wakati ana kipato na wakati hana kipato, ikawa yeye habadiliki, amekaa katika mstari sawa sawa katika ibada zake katika msimamo wake, dini yake haiumbi, hivi huyu mtamfananisha na yule mtu fasik, mtu muovu mwenye kuishi katika mambo ya anasa na uasherati na mengine mengi katika maasi? Hivi mnadhani ndo watakuwa sawa mbele ya Allah hawa wakifufuliwa? La yastawun, hawawezi kuwa sawa. Amma alladhina amanu wa amilu salihat, ama wale walioamini na wakatenda matendo mema, falahum jannatul mawa, watapata mabustani mazuri mazuri, nuzulan bima kanu ya'malun, watashuka humo na waandaliwe karamu, karamu maalum, tafrija maalum, nuzulan bima kanu ya'malun, kwa yale matendo waliokuwa wakiyatenda. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wakiingizwa peponi humo, la yabghuna anha hiwala, hawatotamani na wala hawatotaka wafanyiwe mbadala, wabadilishiwe hayo makazi waliopewa. Sasa mtu ndo hapa hapa nishafika, kwani kesho nitapelekwa wapi? Sitaki kwenda kwengine, ndo hapa hapa, na kila ninachokihitaji hapa kipo. Peponi hakuna yale mambo sijui umekula umeshiba alafu tumbo linakuuma unataka kwenda chooni, hamna kabisa. Masala ya kwamba anataka mtu kwenda chooni hamna, ni kula tu na kwendea mbele huko, kwa sababu kila kinyaa na kero na maudhi yataondolewa. Peponi hamna maudhi, hamna makero, hamna kinyaa, hamna kitu ambacho mtu kitamtia dhiki katika nafsi yake. Ni maisha raha moja kwa moja. Hongera kwa wale ambao waliutumia muda wao katika kufanya adhkar, waliutumia muda wao katika ibadat mbalimbali, hawakughafilika na hilo jambo. Hongera zao sana. Wana makazi mazuri wameandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanasema ahlul ilm, kama ilivyopokelewa katika athar, Lau mtu angelipata yaqini ya pepo ilivyo, au angeliona siku moja tu pepo ilivyo, basi asingetamani kukaa duniani. Allah alivyoiumba pepo na alivyoumba moto, akamwambia Jibril alayhi salatu wassalam, nenda kaiangalie pepo. Jibril akaenda akaiangalia pepo vile ilivyo, namna ilivyoumbwa, sakafu yake Arshur Rahman, nyumba zilizomo peponi, aliyomo ndani anaona nje, wa nje haoni ndani, kuta za hariri, mti kigogo chake ni dhahabu kutoka chini kuja juu, alafu unatoa matunda. Hujawahi kuona mambo hayo, wala huoni hapa duniani hivyo. Alimradi kila aina ya uzuri na mapambo aliyopambwa, kila aina ya uzuri na majumba na kila kitu, starehe tupu, harufu nzuri, hali ya hewa nzuri. La yarauna fiha shamsan wala zamharira. Peponi mtu hatoona jua likawa linampiga eti jua kali, wala zamharira, wala hakuna baridi kali. Yani kuna hali ya kati na kati ya wastani inayomridhisha kila mtu. Wayutafu alaihim bianiyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira, sahani zitakazotumika kutilia vyakula peponi ni sahani za dhahabu. Wayatufu alaihim wildanun mukhalladun, mule ndani mutakuwa watumishi wa peponi ni watoto wadogo wadogo hivi. Idha raaitahum hasibtahum lu'lu'an manthura, ukimuona utadhani ni lulu. Ndo khadim wa peponi huyo, ndo mtumishi. Vile ukimuona utadhani ni lulu. Hebu niambie, kaumbwa vipi? Umewahi kuona wapi wewe mtu wa sampuli? Ni special wameumbwa hawa watoto kwa ajili ya kuwahudumia watu wa peponi, kwa sababu ukiwa unamtuma mtu mzima aliyekuzidi umri, saa ingine wewe mwenyewe unaona uzito hivi, huyu mzee kanzidi umri mimi huyu, kisha ndo namtuma, hebu niletee hivi, nifanyie hivi, nifanyie hivi, kidogo unaona uzito. Lakini kitoto kikiwa kinazunguka kinakwenda huku na kule, wewe hebu nenda pale, wala huhisi uzito. Ndio vimetumwa hii, vimewekwa vitoto hivyo mule ndani. Ni mazingira ya pekee ambayo hujawahi kuyaona. Na mazingira hayo sio kwamba eti ndio umekwenda tu ugenini kuchungulia, alafu siku ya kuondoka unalia, hutaki kuondoka. Rudi kwenu baba, hataki kurudi kwao. Kwa nini hutaki kurudi kwenu? Sema da, ndo nayakosa mimi mambo haya. Rudi kwenu, umekuja siku moja tu kutembea. Peponi hamna hivyo, isha kwenda ya kumalizika. Yataka juhudi ya muda mchache ya mtu, juhudi ya muda mchache. Jipinde sasa hivi. Ukifanya amali zifanye kwa ajili ya Allah, usionyeshe watu, ili ziwe na vigezo vya kuridhisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amali zako ziongeze, usitosheke na faradhi tu, ongeze za sunna. Ishi vizuri na majirani, ishi vizuri na wazazi, alimradi wape haki wake zako na watoto wako. Fanya uadilifu katika kila mazingira, kazini kwako, ukiwa wewe ni mwajiri au mwajiriwa, kaa katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Juhudi yako hiyo utakuja kuona matunda yake baada tu ya kutoka roho. Mazingira ni mazingira ya ajabu kabisa. Leo tunamalizia kipengele katika vipengele ambavyo tulivitaja. Mtu anapokwisha kufa na watu wakawa wanataka kumsalia tumesema akihudhuria janaza kiongozi, basi yule kiongozi ndo anastahiki kuswalia pahala pale au naibu wake. Fa in lam yahdhur alwali au naibuhu, ikiwa hakuhudhuria yule kiongozi wa Waislamu wa eneo lile au naibu wake, tukasema ni yule mtu aliyewazidi wenzie kwa Qur'ani. Kisha tutaangalia ikiwa wamepatikana wanaofanana, wanaolingana katika sunna kama tulivyotaja katika kipengele hiko. Sasa ikiwa imetokezea wa idha ijtama'at janaiz adida, Na ikiwa imetokezea yamekusanyika majeneza mengi, mathalan, kwa mfano kama tulivyotaja, gari imepinduka, ndani mle mna mume na wake zake na watoto, mathalan gari imepinduka hivi. Wa idha ijtama'at janaiz adida min ar-rijali wan-nisa, wakapatikana wanaume na wanawake, sulli alaiha salatan wahida, yatasaliwa sala moja tu. Haisemi kwamba lete hilo, linawekwa pale linaswaliwa. Limemaliza kuswaliwa mwanamume, alete hao wanawake sasa, analetwa naye wanaswaliwa. Alete nao watoto. Haiendi hivyo, yanakusanywa yote kwa pamoja, yanawekwa pale salatan wahida. Wajuilati dhukuru, na yatawekwa majeneza ya wanaume, walau kanu sigharan, hata kama watakuwa ni watoto wadogo, lakini wa kiume, mimma yali al-imam, ndio hapa mbele ya imamu hapa, yale majeneza yatapangwa kwenda hivyo mbele, hivyo kwenda mbele. Wale watakaoanza chini ya imam ni wanaume. Kama kuna wanaume na wanawake, basi anayeanza ni mwanamme, kisha huko mbele ndo linafuatia janaza la mwanamke. Wa janaiz al-inath mimma yali al-qibla, na jeneza la mwanamke liwe karibu na qibla huko mbele, yani kama ule ukuta wa mbele ule pale liwe huko. La mwanamme liwe karibu na imam, la wanawake liwe karibu na huko mbele. Fa innahu sunna kama qala Nafi' an ibn Umar, hakika hiyo ndiyo sunna kama alivyosimulia Nafi' kutoka kwa sahaba Mtume Ibn Umar, asema annahu salla ala 9 janaiz, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliswalia majeneza 9 jami'an, yote kwa pamoja. Faja'ala ar-rijala yaluna al-imam, akawaweka wanaume wawe wanamfuatia imam. Baada ya imam ndio wanaume, wanisa yalina alqibla, na wanawake wanafuatia au wako karibu na qibla. So, fasafafna au fasaffahunna, Mtume sallallahu alaihi wasallam akayapanga saffan wahida, safu moja. Wa wudhi'at janazatu Ummi Kulthum bint Ali, alikawekwa jeneza la Ummu Kulthum ambaye alikuwa ni mtoto wa Ali, imraatu Umar ibn al-Khattab wa ibn laha yuqalu laha Zaid, wudi'a jami'an. Wal imam yawmaidh Sa'id ibn al-As, na anasimulia kwamba imamu siku hiyo alikuwa ni Sa'id ibn al-As, yani ni wali huyu wa eneo la Madina wakati ule. Wa fi an-nas ibn Abbas wa Abu Huraira wa Abu Sa'id wa Abu Qatada, fawada'u al-ghulama mimma yali al-imam. Pale palikuwa pana masahaba wa mtume wengi, Abu Huraira, Ibn Abbas, kadha kadha, na maiti zilikuwa nyingi. Basi wakaanza kuwekwa ni watoto ni vijana wadogo wadogo, wakawekwa upande wa imam. Faqala rajulun fa ankartu dhalika, kuna watu pale wakapinga lile jambo, mbona watoto wadogo wanawekwa mbele hawa, wasiwekwe watu wazima hata kama ni wanawake. Kuna watu wakapinga pale, asema fanadhartu ila ibn Abbas wa Abi Huraira, mimi wa Abi Sa'id wa Abi Qatada, faqultu ma hadha, qalu hiya sunna. Asema pale kuna watu wakaona uzito lile jambo, mbona wanawekwa watoto wadogo mbele hapa wakati watu wazima wapo hata kama ni wanawake. Asema ilipotokezea ule utata, ghafla tukawatupia macho masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ibn Abbas, Abu Huraira wa hakadha wa hakadha, wakasema hii ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hiyo ndiyo fiqhi ya swala, na ndiyo maana ikasemwa kwamba Aswalishe anayeongoza kwenye Qur'an. Wakipatikana watu sawa, aangaliwe yupi anayejua fiqhi zaidi ya swala, kwa sababu kuna baadhi ya wakati anaweza akapatikana mtu akawa anajua Qur'ani lakini hajui ile fiqhi ya swala, ndio yakaja yakatumika hayo ya akili. Jeneza la mwanamke na mwanamme, pengine la mwanamke likaekwa mwanzo, alafu la mwanamme likaekwa huko, wala watu wasihisi yani kama kimefanyika kitu kimekhalifu sheria. Wala si swala tu muhimu, yamewekwa yameswaliwa, au watu wakaona swala hiyo hiyo mwanamke, swala hiyo hiyo mwanamme, hebu leteni la kiume kwanza tuswalie hapa, tukimaliza la kiume mtaleta hilo la kike. Yawezekana hiyo ikafanywa hivyo. Kwa hiyo fiqh hii inakuwa mbovu katika swala. Litawekwa jeneza la mwanamme, na ikiwa majeneza yale yatakuwa kuna mwanamke na mwanamme, basi jeneza la mwanamke litavutwa pembeni kidogo, halitokaa sawa sawa na la mwanamme hivi sawa sawa, hapana. Jeneza la mwanamke litawekwa pale kati na kati yake pale, linakuwa sawa sawa na kichwa cha maiti wa kiume, kwa sababu imam anapomswalia mwanamme atakiwa asimame kwenye kichwa pale. Kichwa kiko wapi? Ndo hapa hapa ndo kwenye kichwa, atasimama pale usawa wa kichwa. Na imam anapomswalia mwanamke anatakiwa asimame kati kati yake pale, kati na kati ya mwanamke. Sasa atawapata vipi wote wawili ikiwa majeneza ni la mwanamke na mwanamme? Wakati huo huo asimame kwenye kichwa cha mwanamme, wakati huo huo asimame kati na kati ya mwanamke. Kwa hivyo yale majeneza yasiwekwe sawa sawa hivi, litavutwa jeneza la mwanamke hivi, litavutwa hivi, ili akisimama pale kwenye kichwa cha mwanamme, lile jeneza la mwanamke linalofuatia liwe limekaa nusu ya kichwa cha mwanamme. Si mnaelewa sio? Liwe limekaa nusu ya kichwa, isikae sawa sawa. Livutwe hivi pembeni kidogo, ili ile kati na kati ya mwanamke iwe ndio usawa wa kichwa cha mwanamme. Imam akisimama pale kwenye usawa wa kichwa cha mwanamme, ndio ule ule usawa anaotakiwa kumpata yule mwanamke akiwa yuko kati na kati yake pale. Hivyo ndivyo atakavyovuta majini. Sasa hiyo inahitaji kidogo mtu akuwepo anojua. Akiwa hayupo mtu anojua au imamu hajui, maana yake anaweza akaekwa sawa sawa tu majeneza. Anaweza akaekwa. Au sije ukashangaa jeneza moja likaekwa hapa, kwa huku ndo likaekwa jingine, yakakaa kama hivi. Yaani kama anavyopangwa safu watu hivi, la kwanza hapa, la pili hapa, la tatu kule. Yasipangwe kuendea mbele, yakapangwa kuendea hivi. Inaweza ikafanyika vile vile. Lakini hayo yote ni 9, 10. Mazingira pia yanategemea watu wanaswalia wapi, eneo linatosha au halitoshi. Hiyo sasa itategemea na mazingira, kesi nyingine mbali hiyo, kwa mujibu wa maiti zilivyo nyingi na eneo lilivyo, hiyo ni kesi nyingine mbali. Lakini alhasil ni kwamba ikitokezea tuna maiti wawili hapa, mtu na mumewe, wote wamekufa pahala pamoja, na inatokea wakati mwingine mke anakufa, ikipigwa simu akipewa taarifa mume, mshtuko pale pale, naye ankufa hapo hapo. Inatokea sana hiyo. Au mume kafariki, akipewa taarifa mke kapinduka, kapelekwa hospitali, naye kafa, maziko anafanywa wakati mmoja. Inatokezea. Hasa ikitokezea kitu kama hivyo, basi watu wasije wakajipa tabu kuswalia swala ya kwanza huyu kisha ikaswaliwa ya huyu. Wanaswaliwa wote kwa pamoja. Na wakiswaliwa wote kwa pamoja, namna ya kuwekwa, anawekwa kwanza mwanamme kisha anafuatia mwanamke. Na janaza ya mwanamke na hazikai sawa sawa jeneza ya mwanamke na mwanamme. Ya mwanamke itavutwa hivi mpaka tuhakikishe kwamba hapa ndio kati na kati ya mwanamke panakaa usawa na kichwa cha mwanamme, ili imamu akisimama awe anawapata wote katika ile position ambayo sheria Imewataka. Na ikiwa kuna mtoto, tumesema ataanza mtu mzima mwanamme, afuatie mtoto, kisha ndio afuatie mwanamke huko mwisho. Wanaktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin.